Habari Team Skills, kama mnavyoona mfumo wetu ndio huo hapa tumeweza kufunga, ni mfumo wa kilovolt 5. Una jumla ya paneli 10 za wati 460 kila paneli moja. Huu mfumo hapa una string mbili ambao kila string moja tumeipa paneli tano. Hii ina paneli tano na hii ina paneli tano. Na jumla ya voltage hii hapa ili iwake inahitaji voltage kuanzia 220 na kuendelea. Lakini kwa manyo yake yenyewe ndio kuanzia volti 100. Ikipata volti kuanzia 100, hii system inawaka. System hii ina source tatu. Ina input source tatu. Unaweza ukairani kwa kutumia panel ambayo ni hii hapa, na pia unaweza ukairani kwa grid, na pia unaweza ukairani kwa generator. Hapa kwa sasa hivi hii system inaendeshwa na mfumo wa solar ambao unavyoona kama mfano kama hapa sasa hivi solar ndio inaingiza, grid hamna, kwa sababu ile eneo hawajaweka umeme. Kwa hiyo hapa sasa hivi mteja wetu anatumia umeme wa solar kama kawaida. Unaona kabisa hapa nani, unaona kabisa hapa panel inaleta na inapeleka kuchaji betri. Na betri yetu capacity yake ni hii hapa, ambayo ni capacity yake ni siawa 100 kilowatt 5 volti, voltage ya DC ni 60, kuanzia 52 mpaka 60, yaani kuanzia 48 mpaka 60. Umeona betri yetu ndio hii hapa. Betri capacity ni kilowatt 5. Inverter ni kilowatt 5. Hapa kwa wakati wa mchana unaweza ukarani kuanzia mashine ya kufulia unarani, AC unawasha, friji zile kubwa za lita kuanzia 200 na 300 unawasha, taa zote unawasha. Ila kwa ushauri wateja wetu tunapowafungia hii kwa wakati wa mchana anawasha vitu vyake vyote anavyotaka kuvitumia. Hasa hii mizigo mikubwa kama ni friji, anataka kugandisha barafu na nini, anawasha freezer nini zote zile anawasha. Ila kwa wakati wa usiku tunamshauri mteja wetu apunguze load, abakize load kama ni friji ile lita 100 kama anayo itawaka masaa 24 yote. Alafu na TV zake, taa za nje, security zote anawasha, electrical fence zote anawasha kwa system hii. Ndio hivyo sasa.